Hatimaye Ligi Kuu Tanzania Bara imerejea, uhondo umerudi tena. Leo nataka nikupe mchongo wa kiufundi, hasa kwa wewe uliyekwisha subscribe SoccerData, kwa sababu najua ungependa kujua mpira kiufundi zaidi. Je, wajua kama ndani ya Ligi Kuu kuna timu zinacheza kama kocha wao mkuu ni Pep Guardiola wa Man City au Jurgen Klopp wa Liverpool? Ukitamani kujua soka la kisasa linachezwaje na linatawaliwa na mbinu gani za kiufundi, basi sina budi kukwambia fuatilia mechi za timu hizi tatu. Kwa Tanzania, hizi ndizo timu ambazo makocha wao wanatumia ufundi mwingi sana, na kama unapenda matumizi ya mbinu nyingi za kiufundi kama mimi, basi utapenda mechi zao. Leo nakuletea top 3 ya timu za kuzitazama zaidi Ligi Kuu Tanzania Bara. Masuala madogo madogo kama matumizi ya inverted fullbacks utayaona sana. Issue za midfield rotation nazo utazingamua. Masuala ya counter attacks, pressing za kimkakati, triangulation, hayo yote ni maufundi kutoka kwa timu hizi tatu. Je, ni ipi itashika namba moja? Relax, SoccerData tupo kwa ajili yako. Ungana na familia hii pana ya kiufundi kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Leo tumedhaminiwa na Pellegrino Sanitarium Clinic. Hawa jamaa ni wataalamu wa tiba asilia. Nikuibie siri moja muhimu sana. Huenda unasumbuliwa na maradhi ambayo kwako unaweza kuyaona kama ni sugu kweli kweli au yameshindikana kabisa sehemu nyingine. Nikuhakikishie, wataalamu wa tiba ni Pellegrino Sanitarium Clinic. Hawa jamaa bwana wanakutibu bila kukupatia side effect ya tiba zao. Ni moja kati ya vituo muhimu sana na wakombozi kwenye masuala ya afya. Twende hivi kisha turudi.
Baada ya kufanya utafiti wa kina, kituo cha tiba cha Pellegrino Investment Sanitarium Clinic wamekuja na dawa za asili zilizothibitishwa na zenye uwezo wa kutibu magonjwa yote sugu na magonjwa ya kawaida kwa 100%. Watu wote waliotembelea katika kituo chetu wamepona kabisa na kupata suluhisho la matatizo yao. Pellegrino Investment Sanitarium Clinic tunatibu kwa uhakika matatizo ya uzazi kwa wanawake na wanaume. Tunatibu meno bila kung'oa, vidonda vya tumbo, PID, mvurugiko wa homoni, maumivu ya tumbo wakati wa hedhi, uvimbe katika kizazi, na pia tunaunga mifupa bila POP. Tunatibu matatizo ya ngiri, allergy, pressure, tezi dume, matatizo ya kupooza na tunaongeza kinga kwa wale wenye HIV. Unaweza kutembelea katika vituo vyetu vilivyopo maeneo mbalimbali Tanzania. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kayuni, barabara ya Goba, karibu na Masana Hospitali. Songea mjini tunapatikana Mkuzo Stendi, na Arusha tunapatikana jengo la Molel karibu na kituo cha mafuta cha Lake Oil, chumba namba 205, ghorofa ya pili.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747805550 na 0658551955.
Nyote mnakaribishwa.
3 Ihefu FC.
Kutoka Majarubani Mbarali mkoani Mbeya, hawa ni Ihefu FC, moja kati ya timu chache ninazozipendekeza kwako mwana SoccerData kuzitazama kama kweli unataka kujua soka kiufundi. Silaha kubwa ya Ihefu ni flexibility, kwa maana ya uwezo wa kujibadili kimbinu kulingana na aina ya mpinzani. Ihefu wanaweza kujibadili kutoka kipindi cha kwanza cha mchezo hadi kingine na bado wakapata matokeo mazuri. Kimbinu, Ihefu ya mzunguko wa kwanza ni Ihefu inayokimbia muda wote, ni Ihefu inayotaka utawala kamili wa mchezo, lakini pia yenye kasi kubwa muda wote ndani ya dakika 90. Hii ni Ihefu ya dhidi ya timu za daraja la kati kama Tanzania Prisons, KMC, JKT Tanzania na zingine za daraja lao. Katika aina hii ya soka utabaini mikimbio ya mabeki wa pembeni, lakini pia muunganiko wao na viungo wa kati na wa ulinzi. Katika mechi kubwa dhidi ya timu za daraja la juu kama Simba, Yanga na Azam, Ihefu hukubali kufyata mkia ili kuchukua tahadhari huku ikitafuta namna nzuri ya kupata goli. Katika hili Ihefu hutumia njia kuu mbili. Kwanza ni kwa kufanya counter attacks kama ambavyo walifanya kwa Yanga na Simba na hata wakapata magoli. Njia ya pili ni kwa kutumia set pieces, na hii inachochewa zaidi na uwepo wa free kick specialist Never Tigere. Baada ya dirisha dogo, Ihefu wana kikosi kizuri. Ongezeko la Marouf Tchakei linaongeza makali ya timu kuanzia ukanda wa kati kwenda juu. Ujio wa Tchakei, timu ina uhakika wa kupiga mashuti nje ya box. Tchakei anaungana na Rafael Daud Lot na Never Tigere wanaopenda kupiga mashuti nje ya box. Lakini pia usije ukasahau, ameongezwa tactician, fundi wa mbinu Mecky Maxime. Huyu ni moja kati ya makocha bomba sana kimbinu wenye uraia wa Tanzania kwa sasa. Maxime ni kocha asiye na mambo mengi, ni kocha wa kimkakati, ni kocha wa game plan za kibabe, ni kocha wa soka burudani, ni kocha wa mbinu mtupu. Hakika usikose kuwatazama Ihefu FC katika mechi zao.
2 Young Africans.
Je, unahitaji kuziona mbinu? Kama jibu ni ndio, basi unatakiwa kuwatazama zaidi Yanga msimu huu. Mpira ni sanaa, ni ufundi wenye ladha kwenye kutazama kwa jicho la kiufundi. Ladha ya Yanga inaanzia kwa Djigui Diarra. Smooth build up kutokea kwa golikipa kunampa role mpya Khalid Aucho Doctor, role ya kushuka chini na kuwa kama sweeper. Role ya sweeper inanoga zaidi pindi kiungo wakati mmoja anapoungana na box to box kutengeneza umbo la pembe tatu na Aucho na umbo la trapeza kwa kuwaunganisha mabeki wakati. Wakati Aucho anashuka chini, fullbacks kulia na kushoto huwa tayari zinapanda usawa wa viungo wawili kwenye dimba la chini. Huo ni wakati wa build up. Subiri Yanga ikiwa na mpira katika dimba la kati, nako kuna mbinu yao huitumia kuhakikisha utawala unakuwa mkubwa kwa upande wao. Mbinu hii huitwa midfield rotation. Ukiwatazama Yanga kwenye makaratasi wanatumia mfumo wa 4-2-3-1, lakini kwenye mikimbio ya kuhakikisha timu inakuwa na utawala wa mpira katika dimba la kati, Yanga huonekana katika umbo la 4-1-1-2-1-1. Umeiona hii Diamond? Mudathir Yahya Abbas, kulia ni Pacome Zouzoua, kushoto ni Maxi Mpia Nzengeli, juu yao ni Azizi Steven Ki. Huyu ni Aucho na huyu ni mshambuliaji. Wanne hawa hufanya rotation ya kuhakikisha dimba halishikwi na mpinzani. Katika mechi ambazo Yanga hushinda kuanzia goli tatu, Pacome Zouzoua huachiwa eneo la kulia kuhakikisha analitawala kwa kushuka chini, kuchukua mipira na kuisapoti timu katika umiliki wa mpira. Hii ni sawa na Maxi Mpia Nzengeli upande wa kushoto, huku Mudathir akiwa kama backup ya kimajukumu kwa wawili hawa pindi wanaposhindwa kutimiza majukumu yao ya kiufundi. Pacome Zouzoua na Maxi Nzengeli hukutana katikati kumfuata Aziz Ki wakiwa katika ukanda wa mpinzani. Nyuma yao kuna Mudathir Yahya Abbas. Mbinu hii humpa Mudathir magoli mengi ya second balls, lakini pia huifanya Yanga kuwa na idadi nzuri ya wachezaji timu ikiwa ukanda wa mpinzani. Ukiachana na eneo la kati, eneo lingine muhimu ni mabeki wa pembeni, kulia na kushoto, ambao mara nyingi hufanya overlapping na downlapping kwa coordinate. Mmoja akipanda hadi ukanda wa mwisho, mwingine hubaki chini kwenye usawa sawa na kiungo wa ulinzi. Master Miguel Gamondi, Yanga ameifanya kuwa timu ya kimbinu toka mwanzoni mwa msimu alipoanza na falsafa ya Gegenpressing, ambapo timu ilikuwa ikikaba kwa kutumia maumbo ya pembe tatu, na aina ile ya uchezaji ilitoa dhahama kwa wapinzani wake. Zile 5-5 dhidi ya Zalan, JKT, KMC zote zilitokana na Gegenpressing. Hata sasa maana yake Gamondi bado anaweza kutumia mbinu hii katika mechi ambazo anaona mbinu hiyo inaweza kusaidia. Huo ndio ushahidi kuwa Yanga ni nyumbani kwa sanaa ya football kiufundi.
1 Azam FC.
Nimeitazama Azam FC ya Youssouph Dabo kuanzia mechi za awali za ngao ya jamii kisha kimataifa na hadi sasa ligi kuu Tanzania bara na shirikisho. Azam kimbinu inaendelea kwa kasi kubwa mno. Kiufundi Youssouph Dabo ndiye kocha kijana zaidi, ndiye kocha wa kisasa zaidi. Nikisema wa kisasa namaanisha ukitazama Azam kisha uende kuitazama Man City, Liverpool, Olympique Marseille, Newcastle, kuna vitu vingi vya kisasa wanavifanya na wanafanana. Kupitia Mapinduzi Cup kuna ladha ya kipekee nilibaini, inverted fullbacks. Hii ni role mpya na ya kisasa kwa mafullback kulia na kushoto kucheza kama holding midfielders pindi timu inapokuwa na mpira katika ukanda wa mpinzani. Tactically, sio mabeki wote walikuwa inverted kuingia ndani, bali mara nyingi Pascal Msindo ndiye aliyetumika zaidi, huku fullback mwenza akioverlap kwa ajili ya kupiga cross au kuingia ndani mwenyewe. Si hayo tu, Azam hadi sasa ndiyo timu Kutumia mfumo wa mabeki watatu katika mechi nyingi zaidi kuliko timu yoyote ile Tanzania. Kiufundi sio kila kocha anaweza kumudu matumizi ya mabeki watatu. Azam wamefanikiwa kuwa kileleni katika matumizi ya mbinu hiyo. Mfumo wa mabeki watatu unahitaji akili nyingi kuanzia kwa wingbacks, viungo na mabeki wa kati. Usije ukasahau, mwanzoni mwa ligi kocha Yusuf Dabo alipata changamoto kubwa kuifanya timu ifanye smooth build up kuanzia chini kwa golikipa wao, lakini ilikuwa ngumu kutokana na kukosekana kwa wachezaji sahihi kuanzia kwa golikipa hadi kwa mabeki wa kati. Hawakuwa na uwezo mkubwa wa kumiliki na kuutawala mpira. Hii ilipelekea wafanye makosa mengi katika ukanda wao wanapokutana na presha kubwa. Katika kulimaliza hilo, Azam imefanya usajili wa golikipa mpya na beki wa kati. Lengo ni kuwa kamili kiufundi na ishu ya smooth build up inaenda kumalizika kabisa. Ukiniuliza ni mechi za timu gani hutakiwi kuzikosa, basi nitakwambia timu hizi tatu. Ukiniambia nikupe timu tano, basi nitaongeza KMC, Kino Boys na Simba Sports Club. Niambie kwako wewe ni timu gani msimu huu hutakosa kuitazama? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.